Kukutana kwa zote mtoto kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na picha moja hapa imeweza kupostiwa ikimuonyesha wapo watu watatu. Kuna WOLPER, kuna huyu hapa mtu katikati, lakini pia kuna mwanadada AUNT EZEKIEL. Sasa hii picha unaambiwa inazungumza mambo mengi sana. Wanakuambia kwamba WOLPER ukiangalia kwenye picha ni kama vile ni mtu fulani ambaye yupo ganzi sana, yani kanuna, yani hataki kucheka, hana macheko na mtu. Kwa watu wanakuambia kwamba inaonekana bado ana kitu moyoni. Story inasema kwamba mwanadada AUNT EZEKIEL alichukuliwa mpenzi wake ambaye ni Kusa na WOLPER. Lakini WOLPER alikuja akakanusha akasema kwamba hawezi kudeti na Kusa. Lakini mwanadada AUNT EZEKIEL alipokuja kufanya interview akawa ameongea kama vile kweli anathibitisha kile kitu kilichozungumzwa ni cha ukweli kwamba WOLPER anatembea na mpenzi wake ambaye ni Kusa. Sasa hicho kitendo unaambiwa mwanadada WOLPER kiukweli hakijamfurahisha wala hajafurahia. Ndio maana toka jana ile video ameweza kuwaletea akienda kumkumbatia. Kwa wale ambao hawajaona, kuna video ambayo AUNT EZEKIEL anaenda kumsalimia WOLPER, lakini WOLPER ni kama vile alimsalimia kishingo upande. Kwa hiyo nakwambia kwamba WOLPER ana kitu moyoni amekitengeneza, ana chuki moyoni na hataki haya mambo, hataki mazoea kabisa kina AUNT EZEKIEL, kwa sababu kama mtu anaweza kumchafua kwenye ma interview manake amekusudia kumchafua kweli kweli. Kwa anamwambia kwamba jamani, anasema kwamba jamani, huyu dada kuna kitu moyoni mwake anakifikiria juu ya huyu dada ambaye ni AUNT EZEKIEL. Huenda atakuja kumfanyia kitu cha ajabu. Tuendelee kuwa wavumilivu tu tuje uone hii movie inaishia wapi. Mama P inaonekana hana furaha kabisa na hawa kina AUNT EZEKIEL. Asio picha imeweza kupostiwa kwamba bora jamani wamepatana, maana angekuwa mengine sasa. Kwa sababu jamani hata kama wamepatana, inaonekana kabisa mwanadada WOLPER hajakubali yaishe. Kuna kitu kiko moyoni mwake, inaonekana bado ana chuki. Hata kama wamepatanishwa, huyu mwenzake anaonekana hana noma AUNT EZEKIEL, lakini huyu sasa mmoja ndo anaonekana ana shida kabisa. Kwamba huyu mmoja ambaye ni AUNT EZEKIEL, kwa sababu hata jana ukiangalia alipofika tu alienda kumsalimia hivyo mambo yakawa ni safi, lakini kwa mwanadada WOLPER yeye kidogo ni kama vile mtu ambaye anakaza, yani kama vile mtu fulani ambaye anaongea tu kinyonge, anasema tu okay haina shida, lakini moyoni ana kitu ambacho amekibeba. Huenda siku akija kukitoa patakuwa hapatoshi Tanzania. Wasema Mama P kapendeza jamani, ni mzuri. Wasema ukiangalia ukiwaingilia watu imekula kwako. Acha wapatane jamani. Kwanza mimi sipendagi mimi kuona wanakosana. Yaani mastaa wetu mimi napenda wote wapatane tu. Kama kweli wamepatana yameisha, basi ni jambo la heri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ndio kitu pekee ambacho mimi naombeaga siku zote, wasanii wetu wawe na ushirikiano na umoja. Wasukuma kuingilia watu inakula kwako. Mimi nishagaacha kabisa kufuatilia mambo ya mastaa. Yaani leo unatengeneza bifu na unaanza kumshabikia mtu fulani, unamtukana mtu fulani, afu kesho unaona wanapatana. Aibu inakuwa ni kwako ambao ulikuwa unajipendekeza na kuanza kuwatukana hawa watu. Wasukuma, kwani nyinyi mlitaka wasipatane jamani? Wakipatana ndo vizuri, maana chuki huwa hazijengi. Halafu pia wakipatana inakuwa ni vizuri zaidi. Mimi nasema tu kweli, wapatane tu, waendelee kuwa wamoja, wafurahie, wasitengeneze chuki. Lakini pia kama kweli mmoja wapo anatembea na mume wa mtu, aache, maana sio vizuri. Ujue mume anauma sana. Wanamwambia kama kweli WOLPER anatembea na mwanaume wa AUNT EZEKIEL, basi uache, maana mume anauma kweli kweli na anauma haswa. Wasema ukaingilia watu na utateseka bure. Jamani, Masai wa watu kaikiwa emoji ili mradi tu asionekane, ila kwa kweli watu na roho mbaya, na roho mbaya kweli kweli. Wasema sema Ngwatwa nzuri jamani, Ngwatwa nzuri mzuri jamani, Ngwatwa si ndo nani? Kwamba Ngwatwa ni mzuri jamani. Wasanii ni wezi jamani. Wasema kwa kuchungulia, wasema kwamba kuwachungulia nayo ni kama movie. Nampongeza brother, kuwachungulia nako ni movie. Okay. Wanasema kwamba hawa wote mimi ni marafiki zangu, wote hawa mimi nawapenda, hawa wote ni vipenzi vyangu, mimi nafurahia sana kwa kweli. Ninaomba wasije wakaachana. Naomba wasije wakaachana, urafiki wao uendelee tu na udumu kweli kweli. Kwa sababu Wakisema watengane na kuwa sio vizuri wala haipendezi. Mabifu hayana maana. Ifikia hatua tuyaache ya mabifu, hizi chuki tulizonazo tuziache kabisa, tuendelee na maisha mengine. Kikubwa tunaishi kwa furaha, maisha yanaendelea. Haya mambo ya chuki, bifu wala hayajengi hata kidogo. Wasikoma jamani, mimi nasemaje? WOLPER, she is my beautiful, mwanamke mrembo. Ana miaka mingi lakini bado anaonekana ni mpya kabisa. Mwanamke bado mzuri, anavutia kwelikweli. Anavutia na ni mzuri haswa. Wasi kwamba huu mwaka mabifu hatutaki jamani, watu tuna shida zetu, alafu bado watu mnaleta mambo ya kipuzi, mnachukiana nini? Sasa unamchukia mwenzio ili iweje? Tuacheni chuki jamani, tuacheni chuki, tupambane na maisha. Tuache chuki, tupambane, tutafuteni pesa. Tafuta pesa wewe, acha chuki, usimchukie mwenzako eti kisa tu si imeende karudi. Sasa jamani, naona mimi mambo ni kama haya sasa ninayotaka. Mabifu hayajengi jamani. Tuendelee tu kusapotiana, tuwasapoti wote kwa pamoja, wanaofanya kazi zao wanavyojituma, tuwape shavu tu, Mungu awasaidie waweze kufika mbali zaidi, lakini sio kuanza kutengeneza machuki na mabifu yasiokuwa na maana. So kama jamani, WOLPER ni mzuri jamani, tukienda mbele turudi nyuma, huyu mwanamke ni mrembo kweli kweli, anavutia mpaka sio poa. She is so beautiful na amekamilika kila idara. Ukimwangalia haraka haraka utafikiri ni lizungu fulani hivi, dada la mambele limekamilika kila sekta, liko vizuri kweli kweli. Mwasi kwamba moja ya watu wangu pendwa wa muda wote ni WOLPER pamoja na AUNT EZEKIEL. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sema kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake tunakuja kabisa kabisa zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijalia, endapo Jack best tena.